Tungekuwa na waziri mkuu na mawaziri kama hao, sisi tungeenda mbele zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watendaji wengi wa serikali wanafanya kazi kutokana na mkubwa, hawafanyi kazi kumsaidia Mtanzania maskini. Watanzania wanalipa sana kodi, na ndio maana kwa sisi tumezaliwa Kariakoo gerezani. Zamani majengo haya hayakuwepo. Kodi zetu zinalipwa, zinaibiwa mno. TRA wanatakiwa wamsaidie Mtanzania. Mchina anatoka kwao anakuja hapa kuwekeza. Mi leseni ya hardware analipa 200,000, Mchina analipa 200,000. Hivi utaniwezesha wapi na mimi? Hamna huruma na watu wenu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa umesema tufunguke, nchi hii mpaka polisi wezi mno. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mfanyabiashara mzalendo. Nimeanza, mama yangu anauza vitumbua, mimi mpaka leo nafanya biashara. Naishukuru sana nchi, tumesomesha na watoto wetu wako ndani ya serikali, lakini viongozi hawana huruma. Mimi naongoza kwa kuandika barua kuanzia upande wa CCM, mawaziri, kuna kero, tunadhulumiwa mno. Mimi nafanya biashara, niko mtaa Lindi na Kongo, nalipa mfano kodi ya takataka service levy 40,000. Nalipa takataka service levy 40,000 mtaa Lindi kwa kampuni inaitwa Kajenjere. Pia natoka hapo mtaa Lindi naishi mtaa Somali, nimepanga partition ya 4 na nimepanga kwa sababu kuna vita vikubwa ambavyo naogopa, sitosema yote, sema nipe nafasi waziri mkuu, nitakuja kukwambia mambo ya kuwasaidia maskini wa hali ya chini kabisa. Mengine nikisema hapa watanikamata. Mimi nishawahi kufungwa kwa fitina. Mimi nishawahi kufungwa kwa fitina. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimekutafuta mno. Tunadhulumiwa, unalipa kodi service levy katika kampuni moja Kajenjere, nalipa mtaa Lindi dukani 40,000. Na kazi ovani anakuja tena mtu mtaa wa pili, nalipa kodi, nalipa service levy. Angalia hizi kodi tatu, unamsaidia Mtanzania. Hakuna wakati mgumu mheshimiwa kufanya biashara kama sasa hivi. Mnaongelea watu wafanya biashara, kuna watu tunaongelea wanafunzi wanainuliwa, tunaongelea watu wote, hatuongelei Watanzania wasiokuwa na kazi na wala hawajawahi kuajiriwa. Kama alivyosema jamaa, si ni biashara tu, tunaiwezesha nchi, lakini tunakatishwa tamaa. Mimi mpaka barua za TRA navunjiwa, naibiwa. Nini maana ya leseni? Na leseni inatokea tatizo. Mheshimiwa, tufanye mabadiliko makubwa ili twende mbele. Tunaumizwa sana. Mimi nina mengi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naomba Mheshimiwa Mkuu nikutane na wewe private tu nikwambie matatizo ya maskini. Viongozi wetu hawashuki chini. Viongozi wanajifungia ndani. Lolote linalofanyika TRA, task force nini, wakubwa wanakula. Lolote linalofanyika, tumepitisha sheria kwa mfano watu wa pikipiki, kuna watu wanakamata makundi kwa makundi zinatiwa. Kama hiyo operation pikipiki ningekuanza pelekwa sehemu sasa hizi zimejaa, hazina pa kuziweka. Mipango mingi wanatuumiza maskini. Mheshimiwa, naomba mheshimiwa unilinde. Mimi nimehama, nilikuwa nakaa Mbagala Maji Matitu, nimehama kujiongezea ulinzi kwa nilokuwa nayo, mengine sitokwambia hapa. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maendeleo ya Tanzania unitafute nikwambie ili twende mbele.
Haya, asante. Wasaidizi wangu mchukue jina na namba yake ya simu tumuite aje aseme.
Sawa.
Na ili mradi umesema hapa kuna kundi la wezi, wewe wala asikamatwe huyu. Haya, pale sogea, alafu mwenye shati jeupe aanze huyo, alafu yule. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naitwa Aram Nyenge, ni Muha kutoka Kigoma, lakini mfanyabiashara. Nina kero za TRA.
Sana la wenzangu ambao bidhaa zetu mara nyingi sana tunachukulia Kariakoo na kutoka nje ya Kariakoo kwenda kufanya katika maeneo mengine. Mheshimiwa, na kilio cha aina mbili. Jambo la kwanza kabisa, mimi nataka nifahamu kulikuwa na utaratibu wa kuwapanga hawa wanaitwa machinga katika maeneo maalumu yale ambayo yalitengwa na serikali. Na serikali yenyewe imekiri kwamba machinga wamepangwa ila si wote. Sasa hawa wengine leo hii Dar es Salaam imejaa mgambo sasa hivi.
Kuna maeneo ambayo na mimi nafahamu serikali inatoa watu mabarabarani katika maeneo ambayo si rasmi kufanya zile biashara, waende katika maeneo mengine ambayo yamekusudiwa. Lakini tuone kwa mfano, kuna akina mama hapa Dar es Salaam, wao wanatembea na mabeseni, kuna vitu vinaitwa vifurushi. Huwezi ukamchukua muuza kifurushi ukamwambia nenda pale kakae na beseni lako usubirie wateja. Hii haiwezekani Mheshimiwa Jeti. Kwa hiyo hawa kina mama wanachofanya ni kuzunguka mitaani, lakini kwa bahati mbaya unaweza ukamkuta mgambo, mama ameweka tu beseni pale, labda anasubiria mtu apita, yeye anaondoka nalo. Mheshimiwa, hii kwangu mimi imekuwa ni kero kubwa, na mimi naweza nikasema hivi kwa sababu kiukweli wako wengi sana ambao wanapata hizi shida. Si kila mtu ana uwezo wa kuweka biashara yake sehemu iliyopangwa. Na pili, hawa ambao tayari hawana haya maeneo mpaka leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba nifahamu utaratibu wa serikali ukoje kwa hawa ambao hawana maeneo rasmi, wale ambao biashara zao zinakidhi kukaa maeneo moja, watawekewa sehemu gani? Mheshimiwa, mimi naomba niishie hapo, nashukuru.
Haya, tumsikilize. Asante sana, asante sana mama yetu.